Utatoka shangazi Jemere.
Hatutoki.
Utatoka.
Tutaona.
Kwenu.
Wa kwenu.
Kwa babangu.
Mimi niko kakangu.
Nakwambia sasa ndo utatoka.
Nakwambia tutokisha wewe.
Utatoka.
Mkubwa wako si niletee wewe.
Hata kama hatuta. Hapa mimi kwetu. Hapa kwetu huyu ni kwa babangu.
Na mimi hapa kwa
Shangazi utatoka.
Baba, sikwa ubaya, yanitoka uondoke mumanjegeka, naomba siku zisogee.
Ah, Kadzo.
Niambie Lusaka.
Mambo.
Poa.
Bado hujamaliza?
Nakwambia hata sijauza hata shilingi toka asubuhi.
Lakini tuombe Mungu inshallah mingi.
Sawa, tuombe Mungu.
Nana mbele za masiku.
Poa tu, sijui zako.
Ah, mimi nilikuwa natoka toka hivyo shambani hivyo. Kwa kuna mikondo yangu hapo na palilia kidogo, nimechoka tu. Acha tu mpumzike kwanza.
Pumzika hata kidogo.
Ah.
Lakini vipi?
Ah, salama tu kwa nyumbani, kung'ang'ana hivyo hivyo na mikunde hivyo.
Ndio hivyo maisha ya kung'ang'ana. Mimi mwenyewe nimekaa hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi sijauza hata shilingi nakwambia. Hakuja pita hata mtu, hata yule bahati mbaya basi ni mtu mmoja aje anunue, bado mpaka sasa hivi.
Ah, sijali, tutapata sasa hivi. Tutajua tu kulala mpaka
Nakwambia ndio hivyo. Marahaba. Asante. Ndugu yangu, kesho urudi tena. Haya, karibu.
Da, yaani tangu baba ondoke maisha kwa magumu, hata leo sijui tutakula nini.
Ah, yule ndo wa kwanza yule.
Nakwambia yule ndo wa kwanza, at least pia ninapata hiyo shilingi 10. Kwenda kununua majani.
Sijali, sijali, naona kama huyu mwingine sisi hapa hapa.
Shikamoo Kadzo.
Marahaba.
Tumehitaji shilingi 10.
Jambo kijana.
Jambo.
Asante baba. Kesho urudi tena.
Jana wenzako.
Waambie wenzako tutauza mitai.
Naona baraka ndo hizo. Kweli.
Sasa hizi shostire.
Poa.
Nakuona mwenyewe. Sasa mambo biasharani imeanza lini?
Nakwambia. Nimetoka juzi. Huyu rafiki yangu.
Kweli?
Rafiki yangu.
Ah, mbona angalia chini?
Ah, ni rafiki yangu naye najua hutaamini lakini ni rafiki yangu.
Kaka jambo.
Jambo, jambo.
Jambo.
Lusaka mimi.
Mimi naitwa Halima.
Halima. Ah, karibu.
Asante.
Ndio besti yako.
Swaiba yangu sana.
Janaambia.
Kwa hivyo Kadzo, ah, mwenye tafuta hizo market.
Nataka hiyo mwisho.
Hata kiongezo.
Ah, wewe nitakuongeza kesho.
Ah, sitaki, shika mwenyewe kama kuna kiongezo.
Biashara yenyewe hata ndio biashara yenyewe hata ndio imeanza juzi, ndio basi nitakuja.
Asante.
Haya, karibu basi.
Baadaye bwana eh.
Haya.
Haya maisha bana. E Mungu Baba, nionekania na mimi dadangu apate riziki leo.
Vipi?
Poa, niambie vipi za days?
Kwa hivyo hivyo sawa, utoka wapi?
Ah, natoka kuhangaika hangaika kiasi, wajua tena pale nyumbani mazingira yalivyo.
Ah, najua sasa ni kugumu.
Sasa ni kugumu. Lakini sasa angalia, niambie rafiki yangu. Kwa kwamba hivi kama una 50 nisaidie, maana pale nyumbani mimi ndo tegemezi, siwezi kumtegemea sister kila kitu.
Ah, basi ndio hiyo hiyo yenye nimekupata huko.
Sasa wewe nisaidie. Shukrani sana, ubarikiwe.
Asante.
Hapo Shukrani. Acha mimi niende utafuta hata kama mchicha hivi.
Ah, sawa.
Hapo tutaonana.
Mambo pole, so kulia kushoto ni heka heka, naomba Mungu atuone. Baba, sikwa ubaya, yanitoka uondoke mumanjegeka, naomba siku zisogee. Hatufurukuti ndo maana tuna maana, nanga sifui hasara ni majanga.
Ah, dadangu.
Abe kakaangu.
Ah, niache mimi nitafagia. Shika. Mimi nimezunguka nikapata, kaniandalie chochote nipate kula maana nasikia njaa. Nipo fagio mimi tena nitamalizia hapa.
Hakuna shida ndugu yangu, chenye tutapata ndo tutakula.
Sawa. Ndio hivyo hivyo, unajua tena maisha yenyewe sasa hivi magumu.
Tushukuru tu.
Sawa, mimi nitamalizia hapa basi, kaniandalie basi sababu mimi nasikia njaa.
Ah, sawa ndugu yangu, ngoja nikafanya haraka haraka basi upate chakula.
Sawa, sasa acha nimalizie hapa.
Ah, kaka mbona tufiki bana?
Shafika, shafika ni hapo, shafika.
Ah, wewe tushafika na kufika hata tufiki.
Acha kelele.
Nimechoka bana.
Shafika Temere.
Ah, kufika kwa tufiki.
Shafika. Ah, Mwankulola.
Ah, jomba Zembe, niambie jomba. Ah, shangazi Temere, dada.
Fresh.
Eh!
Jomba na shangazi Temere kuja.
Kazo!
Shangazi Temere!
Eh,
Oh, jomba,
Shangazi
Kazo!
nipe mkono jomba.
Temere! Oh, shangazi!
Kulola.
Jamani Mwankulola, hatujambo.
Hamjambo?
Vipi jomba? Mkazo umemwacha wapi jomba?
Fresh. Mambo mingi, taja naye siku
Mambo mengi.
Karibuni shangazi.
nyingine.
Sawa bana, karibuni nyumbani. Karibuni nyumbani jomba.
Karibuni mjomba Zambe na shangazi Temere.
Asante.
Asante Kadzo.
Ah, nipeni.
Hebu lile jamvi liko wapi tunatandikie? Ah, hata ndio hili lishatandikwa.
Ah.
Mwenyewe kuwa napika sima hata itabidi niongeze.
Ah, sister, sister, sister ungeacha.
Ah?
Wewe angalia. Achana na huyu mjomba na shangazi wakae. Wewe ongeza maji, uhesabu mjomba na shangazi. Acha mimi nitafanyia mambo mengine.
Haya sawa.
Acha nitapeleka mizigo ndani. Mjomba, shangazi, pumzikeni hapo. Najua umetoka na safari mmechoka. Ah, acha mimi nipeleke mizigo ndani. Pumzikeni hapo.
Haya sawa.
Ah.
Vipi za nyumbani huko mlikotoka? Mkaza jambo.
Hamna mtu. Ameenda wapi haya? Mwankulola! Kadzo! Mwankulola! Kwa wapi nyinyi Kadzo?
Abe!
Ah, wewe mtoka wapi?
Natoka biasharani mjomba.
Uzani hebu leta.
Nauza michai. Ah, mjomba mbona sasa vile na hivi ni biashara?
Acha kelele. Biashara gani?
Jamani.
Wakula mbona vitamu? Wewe wengine.
Ah, basi mjomba.
Mna adabu wewe. Sisi sio kujinga. Ambeke chai tena.
Jamani huyo mjomba ana tabia mbaya.
Ni kweli kila mmoja taonja, lakini umetuacha kagonjwa. O baba we, rudi nyuma, wanakosi yetu ateseka, jomba kaamua kufeka.
Kadzo. Shika shika nini? Na hizi saa ngapi? Mbona sioni chakula? Mbona mjapika sasa?
Sababu hakuna cha kupika. Sasa tutapika nini na hakuna kitu chochote cha kupika?
Oh, naona mtaka mtanilaza njaa kaka kangu mlivyomuua.
Kwa nini unasema hivyo mjomba?
Ah, najua ni yenu ni nyumba na muipati.
Useme hivyo mjomba. Sisi hatujamuua baba yetu.
Ufanya vyovyote lakini mpate chakula.
Babangu aitika mlio, ni sauti ya Kadzo mwanao, nalia kutoka kwa moyo, weka yako wazi masikio.
Dada, mbona huzuni dada? Najua mimi sijakuzoea hivyo. Kuna nini dadangu?
Kuna mjomba kaka.
Amfanya nini tena mjomba?
Wewe mwenyewe huoni venye tudhalilika hapa na kwetu. Yaani ngoja lakini kudhalilika tudhalilika sisi.
Ah, raundi amfanya nini tena? Maana najua mimi sipendi mtu anayekuchezea. Afadhali mtu anichezee mimi kuliko kuchezea yeye. Amfanya nini mjomba? Hebu niambie.
Leo nkuja nipata hapa ninakaa mida ya mchana.
Ah.
Yeye mwenyewe pia yajua hakuna hata kitu chochote cha kupika.
Ah.
Yeye mimi nikatafute kitu cha kupika, yaani nifanye vyovyote mpike. Sasa mimi nilikuwa nitaenda wapi? Na yeye mwenyewe asubuhi ameniona na beseni langu la vishete vimbaki.
Sasa mjomba naye na akili zake, mtu mzima ovyo. Mtoto wa kike ya kuuliza stori za kula.
Mimi hata namshangaa, alafu yeye aniambia eti sisi ndo tulimuua baba.
Amfikia huko.
Ah, hata simuelewi.
Asubiri, mimi nitaenda kuonana naye. Subiri, nitaenda kuongea naye.
Ah.
Najua afadhali mtu anichezee mimi kuliko akuchezee yeye. Sipendi kabisa kukuona una huzuni dada. Acha nitaenda kuongea na mjomba. Sasa acha nikamtafute mjomba.
Siku za yoyoma, lakini mimi sikuyataka haya.
Eh.
Kule kijijini kule kuna mganga mwingine hatari sana, anaitwa mganga Pididi. Huyo ukimpelekea hizo shida zako zote yazitatua ndugu yangu. Kwa hivyo wewe jiandae kama sasa uko free ama ni kesho tuondoke zetu.
Sababu kwa masharti yake, sasa mimi najua masharti, najua mambo ya kuua mimi sipendi mambo ya kuua huo.
Sasa hayo masharti ndio utajua huko, kwa sababu utatoa masharti kulingana na shida.
Kani.
Kwanza utaweza ndugu yangu?
Taweza, lakini bora si mambo ya kuua.
Utaweza?
Taweza.
Una uhakika?
Nina hakika.
Sija nikakupeleka kule ndugu yangu kakimbia.
Siwezi kuaibisha. Siwezi kuaibisha.
Mimi najua na naye rafiki yangu sana muda mrefu ni
Na ile ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kwa mganga.
Vivian in my bed concern. Vivian, Vivian, oh, hey, Vivian in my bed concern. Vivian,
kabisa matatizo yako yote.
karibuni vijana, karibuni.
Hapo ndio umefika hapo. Mzee mwenzangu, hapo ndio umefika.
Shaona. Pididi.
Kaa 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 kaa, usimwogope, si yule wa Diamond.
Karibu hapa ndo mwenyewe Pididi. Mwanzo ingia kinyuma nyuma
Si yule wa Diamond, kaa kaa
Kama paka na
kijana.
kaa kaa mzee mwenzangu, kaa kaa.
mafuta.
Hapo hapo mafuta hapa mzee.
Karibuni vijana, hapa ndo kwa mganga mwenyewe Pididi.
Sasa mzee mwenzangu.
Lakini mimi siwapaki mafuta.
Sasa mzee mwenzangu.
Acha kelele kijana.
Ah, kaa.
Ah. Shida yenu?
Huyu mzee mwenzangu ndio mwenye ana shida.
Aha.
Mwenyewe atakuja atajieleza. Mimi namleta hapa kwa vile mimi napajua hapa.
Karibu kijana, karibu. Usiniogope, sikupaki mafuta. Sawa. Karibuni vijana. Acheni sana waitie mwenyewe. Mkulunga Zingo. Ngojeni niwaitie Mkulunga Zingo mwenyewe. Alaji, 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 alaji.
Nitaweza kweli kufanikisha masharti ya mganga?
Amugunde, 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 mugunde, mugunde. Alaji, alaji, alaji. Karibu, karibu mkubwa Zingo.
Karibuni, shida zenu nimezijua. Je, utaweza masharti?
Taweza masharti.
Sharti la kwanza, inabidi umuue kakako. Ndiyo.
Songea, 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 usiogope.
Songea ndugu yangu, usiogope.
Usiogope.
Wewe si wataka urithi?
Usiogope.
Wataka mali ya wenyewe?
Ah.
Sikize mganga hapa atakwambiaje.
Vijana, katika kwenye hili jambo mko watu wangapi?
Watu wawili na dadangu.
Watu wawili.
Temere.
Mimi nitakupatia dawa, ila nataka ile dawa ukaizike kwenye mlango wake, sawa?
Sawa.
Ndani ya siku 3 nataka uje wewe na huyo dadako, sawa?
Sawa.
Kama mtakuwa mmefanikiwa, sawa.
Sawa.
Mkishindwa msinitafute tena. Kijana wangu, achie dawa, usiogope, usiogope kijana. Wai.
Da, sijui tukishindwa tutakuwa hali gani.
Mjomba! Mjomba, uko wapi mjomba?
Uko huko mwana haramu.
Mjomba. Tabia gani sasa hii?
Mbona nijajue?
Mjomba, wewe sio kwenda kumwambia dadangu kwamba sisi tumemuua baba yetu.
Kwani ni uongo?
Ni uongo. Sasa tuwezi kumuua baba yetu mzazi.
Mmemuua, mmemuua.
Tuanzaje sasa kumuua baba yetu mzazi?
Si mataka urithi sasa muupati na uchukua mimi.
Mjomba, hii ni haki yetu.
Haki yenu unajua bei ya tofali.
Sasa sijui, lakini baba yetu ndo ajenga.
Kwa hiyo kama baba yenu anjenga, mimi ndo nilimsaidia. Pia nilitoa kadhaa pesa kadhaa kwa hii nyumba.
Lakini mjomba, unajua unachokifanya sio vizuri.
Ah, vizuri hivyo.
Sawa, mimi nakuachia Mungu. Mimi siwezi kufanya chochote, lakini Mungu atanilipia mjomba.
Ah, wewe kwenda maneno tu hayo.
Sawa, mimi nakuachia Mungu mjomba.
Jela ni mkubwa wako maneno hayo.
Sawa.
Vipi kazi?
Poa poa, ni safi.
Alinichekesha ile hata mpumzike maana uko nachoka bana.
Pole pole kusaka poa.
Vipi? Bado kwa biasharani?
Karibu.
Na leo nchelewa.
Niko biasharani nakwambia.
Ah, sasa nikae. Ah, asante.
Karibu.
Niambie mwenzangu.
Fresh tu. Vipi maisha?
Salama nyumbani.
Ah, nakwambia huko kwetu. Si nilikwambia kama mjombangu na shangazi yangu alikuja?
Ah, hawajambo kweli?
Hawajambo. Lakini hivyo vitu venye wanatufanyia. Yaani ni Mungu tu.
Kwani wafanyia nini jamani? Mbona nishtua roho yangu mimi?
Wanatutesa kweli. Yaani wanatufanyia vitimbi, nikitoka hapa biasharani kama biashara yangu imbaki. Yuaenda kuchukua kila, si tukimwambia tujakula hatupi chakula.
Sasa wewe unachukua vitu vyako, kwani wewe mkataza?
Siwezi mimi sasa mimi nitafanyaje?
Na Mwankulola yasemaje?
Mwankulola afanyeje na yeye ni mdogo?
Ah, jamani, si vizuri walai. Mungu yupo, sijali.
Inshallah atatulipia Mungu. Ah, tena tuwachia Mungu.
Mimi nilijua wazuri basi wale wajomba.
Wazuri wapi? Hao wanatuambia eti sisi ndio tulimuua baba yetu.
Ah, sasa mtoto yazaje kumuua baba yao?
Ndio hapo sasa.
Kwa nini aseme mlimuua baba yenu?
Ndio hapo. Mimi hata labda nashuku yeye alafu
Kaka Zambo, mganga haja saa ngapi? Mimi nimechoka bana.
Bwana subra sasa hivi.
Tuna una uhakika jambo la mganga tutalifanikisha?
Na hakika.
Usishtuke. Sharti la kwanza mmelitimiza, ila nataka kuwapa sharti la pili. Je, mupo tayari? Sasa wacha niwaitie mzimu.
Asante, asante, asante. Sasa sharti lenu la pili, nataka mwende kwa ile nyumba na muhakikishe wale wenye ile nyumba wanatoka. Mmesikia?
Mmesikia.
Mmesikia?
Mmesikia.
Na mkikosea sharti hilo msirudi tena hapa. Hilo la pili na la mwisho. Haya, kwaherini. Ninarudi pangoni.
Walai, pole kwa haya nakukuta, lakini sawa, acha mimi niende, maana nasubiria gugu langu, sijua kuni tena kule nyumbani. Lakini nitakuja huko tuongee na jomba zenu bana.
Usije ndugu yangu, usije, maana tena atakuwa makubwa zaidi ya hayo. Tuambie tena mjomba wetu hana dogo yule.
Sawa basi, acha mimi nitangulie.
Karibu.
Ah, asante.
We Kazo, sogea. Mimi nasikia njaa na chakula mnacho. Nenda huko ndani kanipikie chai.
Shangazi Temere utatoka.
Nakwambia hivi Mwakulola mimi hapa sitoki.
Utatoka Shangazi Temere.
Hatutoki.
Utatoka.
Tutaona.
Kwenu.
Wa kwenu.
Kwa babangu.
Mimi na mimi kwa kakangu.
Nakwambia sasa ndio utatoka.
Nakwambia ukitokisha wewe mkubwa wako si niletee wewe.
Utatoka. Hata kama hatutatoka. Hapa mimi kwetu. Hapa kwetu huyu ni kwa babangu.
Na mimi hapa kwa kaka.
Shangazi utatoka. Shangazi utatoka. Shangazi utatoka.
Ah, jamani kuna nini?
Shangazi utatoka.
Tulia kaka, tulia, tulia.
Huyo atatoka. Hapa sio kwao. Hapa kwa babangu atatoka huyo. Atatoka huyo. Natoke.
Hatutoki. Nendeni tena na hivyo vizuri, lazima vibwana na mlango.
Kaka, wale wakubwa zetu
Hata kama dada, hata kama wakubwa zetu wale, mimi nenda kuwatoa wale, hata kizidi sana mimi nitawaua.
Kaka, usiwe hivyo, wasamehe.
Lakini dada, unaona anachokufanyia.
Naona kweli, lakini sasa wale wakubwa zetu achana nao, wewe samehea tu kwa Mungu.
Mjomba na shangazi anachotufanyia kila siku sio haki.
Ni kweli, lakini wewe tuwasamehe tu kwa
Lakini sio haki, wanapaswa kutoka. Hii nyumba sio baba yao.
Sawa, sio baba yao, lakini ndugu yao pia alikuwa nyumba yake.
Kwa hiyo dada anasema tuwasamehe.
Achana nao tu, wewe tuwasamehe.
Sawa, mimi nawasamehe lakini kwa sababu yako.
Ah, mbona matele mabaki yetu?
ndo Ndo, mjomba, jambo gani tena?
Onaje?
Jambo gani tena?
Tuende
Afanyaje?
Sasa kumfukuza kwetu.
Mwende huko mpaka
Unajua mjomba, mimi Mjomba toka.
Wataka tuondoke tuende wapi?
Mjomba toka. Mjomba toka.
Nini baya, hebu mwache, mwache.
Tulia, tulia.
Huyu anataka kututoa kwetu.
Tulieni, tulieni. Nini baya?
Uniachie, uniachie.
Tulia, tulia,
Tulia.
Nini mbaya, nini mbaya?
Hawa wanataka kututoa kwenye nyumba yetu. Imagine hii nyumba ni yetu, tumeachiwa urithi na baba yetu, wanataka kututoa kwenye nyumba yetu. Angalia wanatutoa mabagi yetu, nguo zetu nje.
Nawapeleka serikalini wewe na huyu dada.
Kwanza hawa huyu na huyu ndugu yake kazi kutunyanyasa tu toka waje wao.
Yaani tangu mmoja kelele tusemeni na nini huyu?
Nakwambia tu kelele ni uongo, kumbe hata ni ukweli.
Itwaje? Kazo huyu.
Wako hivyo roho zao mbaya, hata labda wao ndio walimuua baba yetu hao.
Nyinyi ni kaka yetu.
Wewe, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamazeni. Sasa hapa cha kufanya ni muelewane ama nyinyi mchukue virago vyenu muondokeni.
Ah, waondoke, waondoke waende zao.
Lakini dada, tuwasikilize, tuwasikilize.
Haya, ondokeni. Sasa mimi itabidi muombe msamaha hawa na muishi kwa amani hapa. Kila siku makelele tu. Kazi wanaambia biasharani kule mnapowanyanyasa hawa. Si vizuri bana. Ah, ombeni msamaha hapa.
So elewaneni ama muondoke.
Ombeni msamaha hapa.
Tusameheni.
Haina shida, haina shida.
Salimia mwenzako wewe.
Kijumba kimeleta mizozo familia, kijumba kimeleta mizozo ya familia. Ni kweli kila mmoja taonja, lakini umetocha kagonjwa. O baba we, rudi nyuma, wanakosi yetu ateseka, jomba kaamua kufeka, mwakulola kofi kuwekwa. Baba we, rudi nyuma, wanakosi yetu ateseka, babangu waitika mlio, ni sauti ya Kadzo mwanao, nalia kutoka kwa moyo, weka yako wazi masikio, shangazi na jomba amefanya kuvimba, oh, mateso kwenye hiki kijumba.
Kijumba kinaleta mizozo ya familia. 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 Baba, Ona umekwenda mapema, wanao nyuma twateseka, boma limekuwa kilema baba, tumemisi zako zile heka heka, mjomba ngume anatulima baba, kwa shangazi tunakosa kudeka, sijui kisa eti sisi yatima.
Zambe, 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 zambe ni zambe ni zambe, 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 rudisha, rudisha, toka kwa wanangu, zambe, achana na wanangu.
Haya, kuna vitu ninaviona chooni.
Vitu gani tena hivyo?
Ah, vya ajabu ajabu.
Mwanamume mzima uoga tu, vitu vya ajabu kama gani?
Si uoga. Kama kelele tu.
Alafu ngozi suruali vizuri. Makelele, yaani wanaume siku hizi waoga.
Temere, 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 niko mere, niko mere, na kuita temere, temere, nikawatuma wateso wanangu, temere, temere, nikawatuma wateso wanangu, temere, temere, achanani na wanangu, temere, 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 tawaua, tawaua, temere.
Mganga tafadhali, naomba mganga tusaidie.
Wataka nini?
Nakuomba mganga nitusaidie mimi na ndugu yangu nitusaidie.
Wataka nini? Wasaidie nini tena?
Tunataka msaada kutoka kwako mganga.
Wasaidie nini?
Tunataka msaada kutoka kwako.
Wakati nyinyi ndio mmesababisha mganga mkulu Ngazingo amekufa.
Ah, lakini mganga basi tusaidie tafadhali mganga, mganga tusaidie, mganga, mganga tusaidie.
Ah. Mwanzo ondoka, ondoka. Niache.
Mganga basi tu mganga, tusaidie, tutakufa sisi mganga.
Ondoka, ondoka, ondoka. Washindana na mimi, washindana na mimi.
Hapana mganga, hapana, na nataka tu msaada.
Nitakugeuza panya.
Na mganga tafadhali, mganga, mganga nakuomba yani mganga, mganga.
Siwezi wasaidia tena. Siwezi, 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 siwezi. Sasa sikiliza.
Samahani.
Kama nataka msaada, rudini kwa wale mnaowafanyia ubaya.
Hey, mganga sasa tunawezaje kusema ukweli kwa wale?
Ah, nimemaliza.
Kijumba kinaleta mizozo ya familia, kijumba kinaleta mizozo ya
Nini?
Mbona kuna na mawazo hivyo?
familia.
Ah, nyumba itatushinda, maana unaona vimbwanga. Sasa sielewi.
Wasema una vimbwanga. Mimi naviona sana pia. Alafu kaka, nina kitu nataka nikwambie. Ile siku ulipotoka kwa mganga kule, yule mwanachini wake aliniambia kwamba yule mganga mkubwa amefariki.
Amfariki?
Ndiyo amefariki. Nikamwambia tusaidie, akakataa kabisa kutusaidia. Akasema msaada wetu ni mmoja, kama hatutaki kuaga dunia na sisi. Anasema tuambie ukweli, la sivyo tutaiaga dunia.
Sasa waambia nini? Tumeua baba yao. Watatuchukuliaje?
Kaka, mimi hata sielewi sasa. Lakini itabidi tuambie.
Wewe tuongea eh.
Ah, mmoja pia muoga. Nani alianza kwenda kwa mganga wa kwanza?
Hapa mamna kulaumiana, tafute solution hapa. Suluhisho hapa. Maana ule makulola ule za tukatakata mapanga.
Eh, kaka, meacha nikuache.
Ah, sasa ndapi?
Narudi.
Ndapi?
Narudi.
Mna nini? Mbona mwasuasua?
Mmetuita alafu hamtaki kutuambia. Tuambieni mmetuitia nini?
Kusema ukweli, Kadzo, mjombani ndo aliniambia uwaite.
Ah, mjomba ongea.
Unajua nini? Hebu tuanze kuomba msamaha, tusamehe tulichofanya.
Tuwasamehe kwa lipi?
Mmefanya nini?
Tusameheni kwanza. Ni tafadhali naomba ni mutusamee.
Tusamehe.
Sasa mjomba na shangazi, tuwasamee kwa kosa ambalo
Kabla tujasema msikasirike. Sawa, kubaliana hivyo.
Tusikasirike nini? Simseme.
Mwanzo kubaliani hivyo mtakasirika.
Wewe kama ongea ongea.
mmetuita hapa
Ah, Kadzo mjombako mbona mjibu jeuri?
Eh, mjomba kwa makitesa kwa hamjui kama wajomba.
Sasa ni hivi.
Ongeeni.
Tena tumemuua baba yenu.
Ah!
Tusamehe, tusamehe. Tamaa za dunia.
Kisha kaka nilikwambia.
Tena mjomba unaniambia mimi ndo nimeua, kirahisi ni kusamee mjomba.
Maisha yangu kwa hatarini. Itabidi tu niseme ukweli.
Kisha watarajia sisi tukusamee baada ya kumuua sisi baba yetu.
Haya haya, kilichokufanya umuue baba yetu maskini alikuwa hana ubaya lolote,
Hana mali, hana bali.
alikuwa nkufanya nini babangu?
Sio kijumba kwanza, kicho kijumba tu.
Yaani kijumba kidogo cha kufanya umuue mtu.
Yaani kijinyumba kile kijinyumba, mjomba ukamua babangu kwa sababu ya kijinyumba
Mimi najuta.
mjomba. Yaani Mjomba, mimi nakuheshimu, ninavyokuheshimu kwa sababu wewe ndo ndugu tu na shangazi mliobakia babangu. Yaani mimi nakuchukulia wewe kama babangu mzazi kabisa. Alafu wewe unakuja kunifanyia mimi. Utajisikiaje mjomba ingekuwa kwenye nafasi yangu? Mjomba, ungejisikiaje? Hebu jaribu kulifikiria mjomba, jinsi ninavyoumia kwenye moyo. Kumbe kututesa kule kote mlikuwa mwataka hii nyumba. Mjomba.
Kadzo, msikizeni mjomba wenu Kadzo. Kadzo tafadhali nakuomba si uombe msamaha.
Achana na mimi.
Msikizeni mjomba wenu lakini tafadhali naomba mumsikize mjomba wenu atakachowaambia. Si mumsikize jamani, huyu mjomba wenu.
Maisha yetu yako hatarini.
Wewe koma maisha yako peke yako.
Msamaha wetu, msamaha wenu tutafanya tuishi sisi. Msamaha wenu.
Msamaha wenu atafanya kakangu aishi. Tafadhali naomba ni mumsamehe kakaangu.
Maisha yenu yako hatarini. Maisha yenu yako hatarini kivipi?
Si yetu, ni ya huyu peke yake jamani. Mimi nilikuwa bendera fuata upepo tu kwake huyu. Si mimi kabisa. Wewe omba msamaha.
Samehe, samehe. Bwana msonisamehe nafa. Sababu yule mganga alomfuata amekufa. Na msaidizi wake akamwambia ukataka kama nataka mimi niishi, nyinyi mnisamehe, samehe. Najua nimekosa. Tamaa za dunia zinipeleka hivi.
Mjomba. Mjomba. Tufanye.
Yaliyopita si ndio. Sawa.
Ni sawa mjomba. Tumekusamea, lakini mjomba,
Tatoka sisi twenda zetu.
Kuna sharti.
Tutatoka.
Tulia. Kuna sharti. Mimi sitasema kwamba nimewafukuza. Sitasema kwamba nimewafukuza. Hapa sisi sote ni ndugu. Nyinyi ndo baba, nyinyi ndo baba, wewe ndio baba na huyu ndo mama aliyobakia. So mjomba, yale yaliyopita yalipita. Ijapokuwa inaniuma kujua kwamba ndugu yako wewe umemuua wewe, lakini sina budi kwa sababu wewe ndo familia tu iliyobakia. Kwa hiyo mjomba, mimi nakusamehe.